Lakini kwa sasa baada ya kuwezeshwa vifaa hivi itakuwa ni rahisi sana kuwafundishia wanafunzi wetu kuweza kupata vitabu vya kisasa, kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao tayari wataunganishwa moja kwa moja kwenye mtandao huo, na inakuwa ni rahisi kuweza kuaccess hivyo vifaa na vitabu vya kuweza kufundishia. Lakini si hivyo tu, wanafunzi wetu wanakwenda kupata teknolojia za kisasa. Mara nyingi wakati mwingine tumekuwa tukitumia picha kuwaonesha vitu, lakini sasa hivi itakuwa ni rahisi wao wanaona vitu halisia kabisa, wanajifunza vizuri. Lakini pia ni njia ambayo licha tu kwamba watakuwa wanajifunza kwa njia ya mtandao, lakini wanajifunza vile vile skills za Tehama ambazo wakati mwingine ilikuwa ni vigumu kuzipata skills kwa sababu hakuna vifaa vya namna hiyo.
Tumekuja leo kwa ajili ya kuja kupewa vifaa vya mafunzo kwa njia ya mtandao au vifaa vya Tehama. Vifaa hivi vitatusaidia sana, na kwa namna ya pekee sana tunamshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Kilimo kwa kutukumbuka, kwa sababu vifaa vya kufundishia ni moja ya changamoto ambayo inatukumba vyuo vingi vya kilimo, hususan vya upande wa kilimo. Vifaa hivi vitatusaidia sana katika kurahisisha mafunzo, kwa sababu tayari tumeona hata kwa upande wa uchumi, kwa maana ya budget, vifaa hivi vitatuwezesha mwalimu mmoja anaweza kufundisha hata vyuo vinne au vitano kwa wakati mmoja. Hivyo basi tunashukuru sana, na pia nitoe wito kwa wakuu wa vyuo wenzangu tuendelee kushirikishana hata vile vitabu tulivyonavyo kuweka katika mtandao, kwa sababu njia hii pekee ndio itatuunganisha pamoja na kuwa na material yanayofanana.
Kwa hiyo kwa ujumla chuo kitafaidika kwa kuwa walimu watakuwa wamejengiwa uwezo wa kupata teknolojia mpya na elimu mpya ambao wataweza kufundisha wanachuo, na wanachuo vile vile wataweza kupata mafunzo ya ziada wakiingia katika mfumo wa mafunzo kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunategemea baada ya kupata vifaa hivi, sio tu kwamba elimu watakayopata, hiyo elimu watakayopata vile vile itawasaidia wakufunzi kwenda kutoa mafunzo yalikopo sahihi zaidi kwa wakulima, kwa sababu zaidi ya chuo kufundisha kwa kozi ndefu, vile vile tunatoa mafunzo kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima vile vile moja kwa moja watapata teknolojia sahihi ambazo zinaenda kwa wakati.
Ili iwe ni kichocheo sasa sisi ya kuonekana na sisi tunabadilikaje. Dunia inabadilika na sisi katika vyuo vyetu lazima tubadilike, tuendane na wakati. Itakuwa ni jambo la ajabu sana, kwa sababu sisi tunawaandaa watu wawe wataalamu wazuri, alafu tunajikuta sasa sisi vyuo vyetu tunakuwa tuko nyuma ya wakati. Sasa tunakuwa tujenge maana zima katika swala zima la kuangalia mabadiliko ya teknolojia yatakuwa yametuacha. Na sisi katika hii tutajitahidi kwa ushirikiano mzuri ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu kati ya sisi kwa maana ya serikali na vyuo binafsi, tunaamini kabisa teknolojia kwa kweli haitatuacha nyuma.